Taarifa nyingine zinaarifu kwamba Katibu Mkuu wa Idara ya Urekebishaji Tabia na Jela nchini Salome Beaco ameongoza hafla ya kuzindua kiwanda cha kiufundi cha kuoka mikate pamoja na ushonaji nguo ambacho kimejengwa na Chandaria Foundation kama njia ya kupeana kwa jamii. Kwenye hotuba iliyosomwa na Jaji Mkuu wa Meru kwa niaba ya Jaji Mkuu wa Mahakama nchini Martha Koome, Koome amesema uzinduzi huo ni ishara ya ushirikiano kati ya serikali na taasisi za kibinafsi kutatua changamoto katika jamii na taifa zima.
This workshop is more than just a facility. It is a gateway to new beginnings, a chance to rewrite your stories with a pen of hard work, skill, and determination. I urge you to seize this opportunity with both hands, learn, grow, and envision a future beyond the prison walls.
The workshop, which is the second after the expansion of the Chandaria Lang'ata Women Prison Workshop, is designed to house a bakery and a clothing section. I am gratified to note that the workshop has been equipped with commercial equipment and the female inmates provided with raw materials plus a seed capital of Kenya shillings 1,203,000 to kickstart production. Ladies and gentlemen, the Constitution of Kenya guarantees gender equality and women empowerment, and today Kenya is on track in the implementation of the Beijing Platform of Action.